Tarehe 6 Juni mwaka 2025, Albert Omondi Ojwang’, mwalimu na mwanablogi, alikamatwa Homa Bay kwa madai ya kumkashifu naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat.
But you can only be arrested without a warrant when there is reasonable cause and there is a probable offense that you can be charged with.
Wataalam wa sheria wanasema sheria kadhaa zilivunjwa, kuanzia kukamatwa nje ya mamlaka ya kijiografia hadi kunyimwa haki ya kuwa na wakili kama inavyotakiwa kisheria.
Albert of the offenses, the reasons why he's being arrested, then they broke the law. The right to remain silent and the consequences of not remaining silent. So they have a right to talk to their advocates. I don't think he was given that opportunity to call his lawyer because we would have seen. Also, an arrested person has the right to be committed to police bond or to bail or to be presented to court.
Huku hali hiyo ikichochea hasira ya umma na uchunguzi wa IPOA na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu. Wakati maandamano kuhusu mauaji ya Ojwang yakiendelea, Boniface Kariuki, mchuuzi mwenye umri wa miaka 22, alipigwa risasi kwa karibu. Matukio haya yanaonyesha mtindo unaojirudia. Wakati wa maandamano wa kupinga mswada wa fedha, polisi walitumia risasi, vitoa machozi na kuwakamata watu kinyume cha sheria. Kadhaa walijeruhiwa na baadhi walipoteza maisha. Wataalamu wa sheria kama wakili Enoch Chisengo wanasema mara nyingi polisi wa Kenya huwatumikia wanasiasa na matajiri badala ya kulinda raia na wanyonge.
Kwa mara nyingi utapata yule ambaye ni mlalamishi anapokuwa na madai dhidi ya mtu fulani na anaenda kutafuta polisi, utapata anamueleza yule polisi kwamba nitakupa kitu.
Kwa upande wa Boniface, matumizi ya nguvu hayakuwa na msingi wowote, sheria zilikiukwa. Wataalam wanahofia tatizo hilo la ukatili linatokana na ukosefu wa mafunzo ya kina, usimamizi duni na ukosefu wa msaada wa afya ya akili kwa maafisa wa polisi.
What is the debreather? Is it, do they resolve to alcohol? Do they resolve to piling up pressure? Then they end up releasing it on people. We should have a debreather. And I know that we have chaplaincy in police lines, but I don't know how effective it is.
Eunice Omolo, Runinga K24, Nairobi.